Anybody shouting out there anataka accountability, kaulize mamako mzazi. Go and ask your mother. Munishi gave you the job. Nijibu.
You approved the job.
But who looked for you? Did I look for you?
No, it was them who looked for me.
Yes, I already paid half of the website. Mbona Charlotte asilipe hiyo ingine? Mbona lazima nilipe kila kitu?
Yeah, I can't find them.
I can also not find them. I'm sorry. I want to deregister the CBO and Munishi is nowhere to be found. Nowhere.
Just be calm, madam. Just be calm. You can register. There's no need to find them.
Unani harass. Unani harass.
No, just be calm. Just be calm. I'm not harassing you. I'm also humiliated. I think we are both frustrated.
Look for Munishi and then call me with that Munishi. Let us talk, the three of us. Sawa sawa.
I don't know if I'll find him because
Look for Munishi and then call me with that Munishi. Thank you. Nini mnaniharass hapa all the time? Wachilia comment nani? Moderator, wachilia comment section on. Put the comment section on. Mi sitaongea hapa na watu siwaoni. First of all, anybody shouting out there anataka accountability, kaulize mamako mzazi. Go and ask your mother. Sawa sawa. Enda uulize mamako ule alikuzaa accountability. Sawa sawa. Swali ingine, kaulizeni mama zenu wale waliwazaa accountability. Swali ingine, kama uko na mamako alikuzaa, enda umuulize accountability. Hamna swali nyingine? Hakuna swali nyingine. Swali zimeisha. Hiyo tu ya accountability ndio mnataka. Kaulize mamako mzazi guok. Go and ask your mother. Chieth. Raila 300K. Raila amedu nini? Are you out of your mind to even mention that man's name on my platform? Are you out of your mind? Go and mind your business. Chieth. Alikupatia? Alikupatia 300,000. Alikupe? Ama uko na voice note? Ama uko na evidence? Uko na evidence? Uko na evidence ya hiyo 300K unaandika hapo? Puga guok. Swali ingine? Kwani Raila ni masikini nimpatie pesa? Does Raila look like a pauper who ask for money from innocent Kenyans? Is Raila a pauper? Does he look like a pauper? Magi to guogi moa kure. Swali ingine. Anybody asking for accountability akaulize mamake mzazi. Dhi penj meru. Ng'ama dwaro accountability odhi openj min gi. Meru manonyuoli. Dhi penj meru.
Na kama uelewi Kijaluo, go and ask your mother. Na hata hiyo receipt ya 7 million hata sisi tunaitaka. Huyo mtu alidonate 7 million alete hiyo evidence. We want it. Tunataka hiyo evidence. Na vile hiyo 7 million ilitumika, we want it. Na kama inawauma ati ninafanya mchango to help Kenyans, I am not stopping. This is just the beginning. Ndio tunaanza. Mchango bado itawaka kuwaka. I have stopped the mchango because I have to put my papers in order. I have to put my papers in order. Mchango will go on whether you like it or not. Because I'm not stealing from anybody. Hiyo tu ndio inawauma. Pesa ya mtu. People who have volunteered to trust me with their money. Na bado. I'm not stopping. I am just started. Itabidi mnunue kamba mjiue. Yeah. Mjitie kitanzi. Mjizike. If you don't like what I'm doing, block my ass. Move on with your life. Stop shouting with somebody's life who doesn't even care about you and who doesn't even know you. There are people I will not mention. I will not mention names here. So long as kesi iko mbele, iko at the German government court, I will not mention your name. Kufa ufufuke, sitakutaja. Tafuta content utrend nayo. Kama hii ya Nyako haijakutosha kutrend nayo, tafuta nyingine utrend nayo. Two things I'm sure of. Mchango will go on. Whether I'm in Kenya or Germany, it will go on. No government will deny me mchango because it is allowed. Handouts are allowed all over the world. Handouts from volunteers is allowed from all over the world. And I will still do it over and over and over and over until nitazikwa, until my last breath. Nitachanga. Mtadu. Mtadu. Harambee is in our constitution. And I hold a Kenyan passport that allows me to do harambee whenever I, hata nikitaka kufanya harambee kila siku, it is up to me. Churches are allowed to hold harambees. They are allowed to take sadaka. Sasa kama hiyo ndio unawauma, why don't you make your own platform and do the same and go out there and help the needy? Me, I am not a millionaire, and everybody knows I am not a millionaire. I come to ask for handouts, and people who want to do it, they do it from their heart. And they know that their money is going back to where it is needed. Sasa hizi kelele mnatupigia mara 7 million. Hata next time haitakuwa 7 million. Next time watachanga mpaka 10 million. And there is nothing you can do about it. Na kama ulitoa pesa yako, njoo uniambie nilitoa this much and I need accountability. Nitakupatia. Hizi zingine ni kelele. Ati accountability, accountability ni 7 million. Give us hiyo receipt ya 7 million and give us the accountability on how that 7 million was used. Wacheni kutupigia kelele. Stop making for us noise. Na huyu kijana wa website pia awache kunitafuta. This guy alitafutwa na Munishi. Munishi ni mtoto ya Charlotte. Charlotte's name iko ndani ya ECBO. Munishi's name iko ndani ya ECBO. There is no way I can, mimi na King Roso, we can take care of Charlotte 100% and Charlotte is not spending a dime kwa ECBO. There is no way. So huyu kijana atafute Charlotte amlipe the rest of the money. I'm not paying a dime. Imetosha. We have spent so much on Charlotte and Charlotte has brought nothing to this CBO. I repeat, nothing. Zero. Kwa hivyo huyu mtu wa website wacha kunitafuta. Munishi has gone underground. Tafuta Munishi amalize zile cost zimebaki. I have already paid 55,000 Kenya shillings to this website. That the information was wrong. There are things that were put on that website that nobody asked me. Mimi nilishtuka tu, Charlotte is the co-founder. Nilishtuka tu, website is based in Berlin. Me, I don't live in Berlin. So it means this website, it belonged to Charlotte, not me. So fuatana na Charlotte. Hii mto ya website, fuatana na Charlotte na mtoto yake akulipe hizo pesa zimebaki. Wacha kunipigia kelele kwa simu yangu. Hey. Thank you, Apondi. Nobody is stopping reggae. We are not politicians. Na hata hapo kwa politics ikifika, tutajitetea tu. Hapa kwa TikTok, TikTok ni kubwa. Open your live, fanya mambo yako. Nobody will stop anybody from doing what they want on their own platform. Kama mimi Mungu amenibless nifanye mchango, niacheni na mchango. Fifi, thank you. Kama God amenichagua hiyo mchango ndio nifanye, ndio nitafanya. Mtadu. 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 Kama watu wamekubali kukuja together na Nyako wasaidie wale watu wanahitaji usaidizi, mtadu. Ati mnatupigia pa kelele usiku na mchana, accountability, accountability. Kaulize mamako, dhipenji Meru guok. Accountability mar chieth magibaro godo wiwa ka. Odhi openj min-gi. Odhi openj min-gi Ukambani. Accountability. Nyaka Wakamba makech kayo machamo guogi be gone ji koko kae TikTok. I am going to deregister that CBO. That is what I'm doing now. That is why I am not taking. Wale watu watanipatia pesa, nitachukua, sitakata. Si watu wananipatia pesa. Na feeding hiyo kufeed watoi, it's going on. Hii weekend huyo Chinedu was not there. Chinedu knows what to do and how to do it. That is why we put that feeding on hold this weekend. Na kama hiyo ndio passion yangu, si mniache. And the people who have the money to support my effort. Na Mungu atuandikie hiyo hukumu siku ya mwisho. Eh? Wacheni Mungu atupatie hiyo hukumu. Let God judge us, not you. Mimi sijawahi ona Mkenya anajitokeza hapa online anapinga mambo mazuri.
Mambo hata yeye mwenyewe anaona enyewe, this woman is doing something wonderful. Even members of parliament of Kenya are praising me for the good work I'm doing. Who are you? Utoke from nowhere unitusi kwa yale mazuri yenye ninatenda. Surely kuna watu wagonjwa hii dunia. Na hata hiyo gari, imagine nitapata mtu anajitokeza na atainunua hiyo gari. Mnasema nimenunua na sijanunua. Kuna mtu atajitokeza aniambie, "Nyako, I'm buying you a car." Hata nyumba nitapata mtu anasimama hapa anasema nitakununulia nyumba. Watch the space. Ya Mungu ni mengi na baraka ya Mungu hawezi izuia. Baraka ya Mungu, Mungu akisha bless mtu, you cannot stop that blessing. Hata ulale mkunduwazi, hata uende kwa mganga mgani, you can't stop that blessing, and it is going to happen. Mkiona hivi, hizi vitu ninawaambia zitafanyika mkiona hivi.